Mahubiri Kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.
Huyu Yakobo ni kijana ambaye amepatikana katika hali ya kumlilia Mungu. Kwa maana ukisoma historia, babaye Isaka, Biblia inashuhudia wazi ya kwamba mama yake Rebeka alikuwa tasa. Na Yakobo kupatikana ilimpasa Isaka aanze kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla Isaka hajapatikana, aliyemzaa Isaka naye alikuwa tasa. Amen, amen. Aliyemzaa Isaka alikuwa tasa. Na huu wote ulikuwa ni mpango wa Mungu ambao ameanzisha kuliteua taifa. Mungu anaanza mpango wa kuteua taifa. Mungu anaanza mpango wa wokovu. Mungu anaanza mpango wa kutembea na taifa. Na mpango huu anaanza na baba Ibrahim. Kipindi ambapo anamwambia Ibrahim, toka katika nchi ya Harani, enenda, kuna nchi ambayo nimekuandalia, toka huko. Na Ibrahimu akatii sauti ya Mungu, akaanza kuondoka akienda, akifuata sauti ya Mungu, akitii mausia ya Mungu. Lakini katika kutembea kwa Ibrahimu na Mungu, Mungu alikuwa akitembea na Ibrahimu kwa ahadi. Mungu kuna muahidi Ibrahimu, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki, nitakuinua, nitakuchukua, iko nampatia maahadi za mingi. Ila katika zile ahadi, Ibrahimu kupata mtoto ambaye anachunguliwa kuwa taifa hajampata hadi ilifika muda ambao Ibrahimu anaanza kumwambia Mungu, sasa nimekuwa mzee. Nimekuwa mzee, umeniambia mara kadhaa nitakuwa na taifa, nitakuwa hivi, lakini nimekuwa sasa mzee na hili taifa sijaliona, sina hata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko anatembea na Ibrahimu kwa ahadi. Ikafika muda ambao Mungu akaitimiza ahadi yake kwa Ibrahimu kwa ajili ya mtoto. Na Ibrahimu akapata mtoto aitwaye Isaka. Alivyompata Isaka, Mungu alipomalizana na Ibrahim, anatembea na Isaka, anatembea na Isaka tena naye kwa ahadi. Anaanza kutembea na Isaka tena kwa ahadi. Yuko anamwambia, mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu wa Ibrahimu. Kipindi ambapo palikuwa njaa huko Israeli, Isaka anatamani ateremke kwenda Misri kutafuta chakula. Mungu anamwambia baki hapa, usitoke, nitakubariki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko anatembea na Isaka tena kwa ahadi, kama jinsi alivyotembea na Ibrahim kwa ahadi. Lakini Mungu yuko na mpango wa kuteua taifa ambalo atatembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Nikumbushe jambo moja. Ili nchi itwe nchi, ni lazima iwe na taifa. Na ili taifa itwe taifa, ni lazima muwe makabila. Ndio maana Mungu alipolianza taifa la Israeli, alianza na kabila 12. Bwana Yesu asifiwe. Hapawezi kuwa nchi isiyokuwa au hapawezi kuwa taifa isiyokuwa na makabila. Haiwezi kuwa. Mchunguzi ulimwengu pote. Na Mungu yuko na mpango wa kuanza kutembea na Ibrahim na kumtimizia ile ahadi ya kumfanya kuwa taifa kubwa, lakini haiwezekani kufanyika kuwa taifa pasipo kupata makabila. Bwana Yesu asifiwe. Anafika kwa hatua ya Isaka, anatembea na Isaka kwa ahadi. Inafika muda ambao Isaka anajichukulia mwanamke, kupata mtoto inakuwa taabu tena. Hadi Isaka inafika muda anamkimbilia tena Mungu. Baba, unasemaje? Mbona nimekawia? Biblia yangu inashuhudia wazi ya kwamba Isaka kupata mtoto ilimpasa atimize miaka 60, 60 ndio apate mtoto. Sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine umeona 30 au 35, umechelewa basi 40, wewe mtoto mwanaume. Uko na 20 ya mwanamke hazai. Sio rahisi kustahimili mwele ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Isaka anaanza kumlilia Mungu na Mungu yuko anampatia mahadi, nitakubariki, niko pamoja na wewe. Mungu atembea na Isaka kwa mahadi. Ilipofika muda wa Mungu Isaka naye akabarikiwa. Lakini baraka za Isaka zinakuja na alama za ajabu sana, kwa sababu katika tumbo ya Rebeka kunaonekana watoto wawili, lakini wale watoto wawili ambao wanatambulisha taifa mbili ambazo zinakuja huko, na hizi taifa zinakuja zikigombana. Bwana Yesu asifiwe. Taifa zinakuja zikigombana katika tumbo. Hata kana jinsi waliofikia vilele wa kuzaliwa, wanatoka nje wakiwa wanashikana. Biblia inashuhudia kwamba mtoto wa kwanza Esau alipotoka, huyu wa pili alivyotoka, alitoka akimshika Esau kwa mkono yake. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu hichi cha Mwanzo 28:10 hadi 19, hizi ni habari za Yakobo. Yuko anakimbia. Yakobo anakimbia baada ya kufanya dega. Alishafanya dega tatu. Hii dega ya mwisho inakuwa insupportable. Yenyewe inampeleka ilifo bamuue. Sana sikia kifo. Anasema hapa siwezi nikashimama. Watumishi wa Mungu, unapofanya kosa ambalo unajua unaweza kufa, kimbia tu. Amen, amen. Kimbia, toka enda. Na kushauri toka enda. Kwa sababu utakufa na Mungu atabaki kuwa Mungu. Na ataendelea na wengine. Amen, amen. Yakobo baada ya kufanya dega ya kwanza anaifanya wanapozaliwa, anamshika Isaka. Ni dega ya kwanza. Dega ya pili anaifanya katika ujanja kwa kumnyang'anya Isaka ukubwa. Amen, amen. Kwa kumnyang'anya Esau ukubwa. Na dega ya tatu ni mahali ambapo anaandaliwa baraka Esau. Yakobo anafika katika hatua ya kuzidhibiti na kuzipeleka zote, kwa sababu Biblia inashuhudia wazi ya kwamba Esau alipotoka kule kwenye kuwinda, aliporudi, alipofika babake Isaka, babake alimwambia baraka zote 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 nimezimimina kwa ndugu yako Yakobo. Esau alifika sema hii haiwezekani, huyu mdogo yangu ameshanizoea. Debi mtumbu alianza dega, hapa tena anafanya ingine dega, na hii ya tatu tena ingine dega. No, hii inahitaji pandezo. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Lakini nikifuata comportement ya Mungu katika utimilifu wa ahadi kwa Ibrahimu, Mungu anatumika mu dimension tofauti sana. De la promesse à l'accomplissement ya promesse, Mungu anatumika mu dimension moja tofauti sana. Ndio maana ni hole kwako mtumishi wa Mungu au mpendo katika Kristo, ukitaka kumkamata Mungu mforme moja. Usitaki kumkamata Mungu mforme moja, kwa sababu Mungu iko multi system. Bwana Yesu asifiwe. Mungu iko multi system. Anaanza na Ibrahimu, iko nampatia promesse. Anafika kwa Isaka, anatembea na promesse. Lakini anapofika hapa kwa Yakobo hatembei na promesse, mais anaanza tembea sasa na anaanza hatua ya accomplissement ya ile promesse aliyoipatia Ibrahimu, hapana Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ile accomplissement itimie, ni lazima Yakobo afanye dega. Kama jinsi alivyoaccomplir promesse ya wana wa Israel katika nchi ya Misri kwa kuwakomboa, ilimpasa Musa afanye dega ya kuua Misri, akimbie yende akutanane na Mungu kwenye moto usiozimika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muombee mwenziwe anayetenda kosa, kwa sababu Mungu ana mpango juu ya kila mtu, na kile kilichoandikwa kimeandikwa. Mtu hawezi kukibadilisha juu ya maisha yake. Nikifuata analogia ya Biblia, normalement mwenyewe alikuwa anastahili kupata ile baraka ni Esau. Amen, amen. Normalement alikuwa préparé kupata zile baraka ni Esau. Lakini kwa macho yetu si wanadamu ni Esau, kwa macho ya Mungu sio Esau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa macho ya Mungu sio Esau. Baada ya Yakobo kufanya dega, anaanza kimbia. Hii dega ya mwisho kuna alama moja imefanyika ambayo watu wengi hatukuielewa au hatukuifahamu, lakini ni alama kubwa ambayo itapelekea Yakobo kwenda.
Shangaza sana pale ambapo mama yake Yakobo alimwambia, nenda huko uchukue wanambuzi uwachinje, uniletee nimpikie baba yako chakula. Biblia inasema hivi, zile ngozi za zile mbuzi hazikutupiwaka muyalala wala hazikuzikiwaka, lakini zile ngozi za zile mbuzi alivalishiwa nani? Alivalishiwa Yakobo. Na Mungu ili aanze mpango wa kukomboa ulimwengu katika bustani la Edeni, Adamu na Eva walipokosa, Biblia inashuhudia katika kitabu cha Mwanzo 3 ya kwamba Mungu akachukua ngozi akavika nani? Akavika Adamu na Eva, akawaambia tokeni sasa kwenye bustani. Baada ya kuwavika, ikionyesha ya kwamba kuna alama, kuna preparation kubwa ambayo inaandaliwa juu ya ukombozi ya hao watu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na hapa ndipo panatoka wokovu wa aina mbili. Wokovu wa upendeleo wa Mungu kwa wanadamu na wokovu wa neema. Amen, amen.
Amen.
Wokovu wa upendeleo wa Mungu kwa wanadamu na wokovu wa neema. Yakobo yuko katika njia anakimbia. Anakimbia baada ya kufanya dega. Esau huyo ana hasira, anasema huyu mtoto nikimbana tu ni lazima nimalize. Sita negotiate, sitasikia lolote, lakini nitamfutilia mbali ili nimtupe, kwa sababu ameniuzi, ameanza tumboni mwa mama, amekuja akanifanyia ujanja, akanichukua ukubwa, na mwishowe anafika mbali anachukua baraka zangu. Hiki kitu hakiwezekani. Yakobo aliposikia hivyo alianza kukimbia. Katika kukimbia, Biblia inashuhudia wazi ya kwamba alifika mahali moja, kuna jambo alifanya. Alipofika ile mahali akatulia. Alipotulia, kuna jambo alifanya Yakobo ilikuwa ya ajabu sana. Biblia inasema kwamba akachukua jiwe. Alipochukua ile jiwe akaenda nalo, lile jiwe akafanya nini? Akalala nalo. Yakobo kuchukua lile jiwe lilibashiri kwamba amechukua Yesu Kristo ambaye amefanya nini? Ameweka kichwani mwake. Na huwezi kukutana na Yesu kabla hujapata ukombozi ambao alivikwa ngozi alipotoka kule kwao. Alipokuwa kimbia, ni lazima aende kukutana na Yesu ili Yesu amfungue macho aone mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Na alipochukua lile jiwe akalala, Biblia inashuhudia wazi kwamba akaota ndoto akiona mbingu zikifunguka. Hapa naona anaongea mparabole. Mu Yohana 1:51 ndio Yesu anaifungua vizuri. Hapa anaongea mparabole. Anasema kwamba asema mbingu zilifunguka, akaona wanasema mpando, sisi tunataka échelle. Échelle. Amen. Mnajua échelle? Yeah. Akaona échelle. Échelle inatoka juu inashuka. Normalement kwa échelle panapaswa kuwa panakuwa kama escalier. Amen. Panakuwa ma escalier maana moja mbili ili uteremke vizuri lazima pawe escalier. Sasa alivyoona échelle, cha ajabu alichokiona, aliona malaika wakishuka na kupanda, wakishuka na kupanda. Hao malaika walipokuwa wakishuka na kupanda, sauti kaja ikamwambia, mimi ni Bwana Mungu wako. Alisema Mungu wa Isaka, anasema Mungu wa Ibrahimu, wa baba yako Ibrahimu. Hapana baba yako Isaka, baba yako Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameanza mpango wa kuteua taifa na Ibrahim, hapana Isaka. So Isaka ni consequence ya ile parole ya Mungu juu ya Ibrahim. Amen, amen. Na ukifuata comportement ya Mungu kuanzia kwa Ibrahim hadi kwa Yakobo, pako generation tatu. Ibrahim, Isaka, Yakobo. Lakini kwa Yakobo ndipo panakuwa accomplissement ya ile parole ambayo alimwambia Ibrahim. Itakubashiri, itakumaanisha kwamba Mungu ni wa milele. Ni yule aliyekuwa jana,
Mahubiri kila Sunday TV. Tambua ubora wa Ukristo.